Unatubu nini? Kwa sababu sisi tunaenda mbele za Mungu kutafuta huruma badala ya kutafuta maarifa. Ndio tatizo letu. Watu wanakimbilia mbele za Mungu kutafuta huruma, ana magonjwa yake anaenda kutafuta huruma, ana matatizo ya changamoto ya ndoa anaenda kutafuta huruma, ana changamoto za kazini anaenda kutafuta huruma ya Mungu. Usiende mbele za Mungu kwa kukosa ufahamu. Kwanza lazima una ufahamu wa kuishi na huyu Mungu aliye hai, Baba yetu wa mbinguni, kwamba unachotakiwa wewe kukielewa unapoenda mbele zake, unachoenda kukihitaji kwake sio kusamehewa, sio huruma. Unaenda kwake kutafuta maarifa. Yaani kama mtu mwanafunzi anapoenda shuleni, anaenda kutafuta maarifa ili amjenge, ili kesho awe mtu wa aina fulani. Sasa sisi tunaenda mbele za Mungu, lengo sio kujengwa, lengo ni kutafuta huruma. Baba unirehemu, Baba unihurumie, Baba unitakase, Baba unisamehe, Baba unirehemu. Mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa 10, mwaka wa 20, umekuwa mzee, maisha yameisha. Wale watu waliokuona kwenye hiyo imani wataifuata? Hawawezi kuifuata, kwa sababu wanajua yule wa kulialia tu, kila siku ni kulialia tu, na hatukuona chochote. Lakini tunapomwendea Baba, yani maana yake moyo wangu unapofunguka katika roho kumtaka Baba, kumtaka Bwana na nguvu zake, ninachokitaka kwake ni kimoja tu, ufahamu ambao mwisho wa siku utazalisha kitu kinachoitwa maarifa ndani yangu, kwa sababu yeye amesema kwamba watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa, sio kwa kukosa maombi. Kumbuka amesema ni watu, sio watu tu wa kwake, alafu wanaangamizwa. Kinachoangamiza sio kukosa maombi. Maombi yapo hapa, amesema wanaangamizwa kwa sababu wamekosa maarifa. Maarifa ni zao la ufahamu, ufahamu ni zao la elimu, elimu ni zao la imani. Imani maana yake kusikia kutoka kwenye chanzo sahihi chenye ukweli wa unachosikia. Sasa hicho ndio tunachokikosa. Sasa kwa sababu tunakosa hicho, giza linaingiza ufahamu wake wa kinyume cha sasa. Unajua yale maombi ya jana hujasamehewa, tubu tena leo. Unaona hata kwanza umeumwa, tubu. Unaona hata kazi zako haziendi vizuri, tubu, omba rehema, tubu. Sasa walokole wote kwenda milimani, kwenda wapi? Badala ya kwenda kutafuta maarifa, wanaenda kutafuta toba. Maana yake ile ndio inaonesha kiwango cha kukosa ufahamu. Sasa pale ndipo neema huingilia kati na kutuokoa, kwa sababu hatuna jinsi ya kushinda katika kukosa ufahamu alafu ushinde. Huna maarifa ushinde, huna ufahamu ushinde, utashindaje? Huwezi kushinda. Sasa ndio maana nilikuwa napenda kwanza hapa kila mmoja wetu aelewe kwamba tunapokuwa tumezaliwa mara ya pili, ile toba ikisha kufanyika, kinachotakiwa kifuate kwa haraka sana ni ufahamu wa hayo maisha mapya. Ukikosa ufahamu wa maisha mapya, maisha ni yale yale, kwa sababu hakuna badiliko, unabaki pale pale. Ni kama mtu aliyezaliwa kwenye nchi akakosa hata mtu wa kuongea naye, kwa ajili hajui hata lugha, hajui chochote. Kwa hiyo unapozaliwa mara ya pili, kitakacho kufanya na kusababisha ile badiliko kwa haraka sana ni ile namna yako ya kujifunza. Na ukiona hizo toba na rehema zinaendelea, wewe elewa tu kwamba hakuna kitu unajua.